Bila shaka hamjambo wapenzi watazamaji wa TBC. Ninawakaribisha katika tafakari yetu ya leo Jumatano ya juma la sita la Pasaka, na waalika tutafakari neno la Mungu ambalo Mama Kanisa anatufundisha kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 15 na aya ya 22 mpaka sura ya 18 aya ya kwanza. Kutoka Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 12 mpaka ya 15. Ninayekuletea tafakari hii leo hii ni mimi Padre Salvatory Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi ndugu mtazamaji, endelea kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika siku ya leo ya Jumatano tunaelekea sasa katika kilele cha kipindi cha Pasaka, ambapo hivi karibuni Mama Kanisa ataadhimisha sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi wazi wazi mitume wake na aliliahidi wazi wazi kanisa lake kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, mioyo yenu ijae furaha. Na kwamba aliahidi wazi wazi kwamba atampeleka msaidizi ambaye kazi yake atawafundisha, atawakumbusha yote aliyowafundisha, yote aliyowaambia. Na kwa njia hiyo aliahidi kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndugu mpenzi mtazamaji wa TBC, leo hii tunapomtafakari Roho Mtakatifu katika mafundisho ya Kanisa Katoliki, linafundisha bayana kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wake siku ya Pentekoste wakiwa wamekusanyika na wakiwa na mitume wote pamoja hata na Mama Bikira Maria. Yesu Kristo alimpeleka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na kuwapatia mapaji saba. Mapaji hayo ndiyo yanayotolewa leo hii na kanisa katika sakramenti ya kipaimara. Paji la kwanza, paji la hekima; paji la pili, paji la akili; la tatu, imara; paji la nne, imara; paji la tano, elimu; paji la sita, ibada; paji la saba, uchaji wa Mungu. Na haya yote mapaji yametolewa kwa watu wote, wabatizwa wote, wakiwemo hata maklelo, watawa, waamini walei. Yote haya mapaji yanatusaidia sisi kuishi Ukristo wetu, kutenda kazi, kuwa na mang'amuzi, kutambua maandiko matakatifu tunaposoma na kuyasikiliza wakati wa misa takatifu, kuwa na saburi kama paji la nne ambalo ni paji la imara, kuwa na saburi, kuwa na uvumilivu katika changamoto mbalimbali. Katika paji la ibada tunafundishwa kusali, tunafundishwa kumpenda Mungu. Tunapoamka asubuhi tunakwenda misa ya asubuhi. Tunapoamka asubuhi tunasali sala za asubuhi tukiwa nyumbani, tunafanya ishara ya msalaba. Yote hayo ni dalili kwamba mapaji ya Roho Mtakatifu yanafanya kazi ndani mwetu. Tunapopata changamoto mbalimbali za kiimani, hususan tunapopata maswali kutoka kwa waamini wa madhehebu mengine, waamini wa dini nyingine, wanapohoji 1, 2, 3 kuhusiana na ukweli wa mafundisho yetu ya kiimani, anayejibu imetajwa wazi wazi katika maandiko matakatifu, atakayesema si ninyi, bali ni Roho wa Mungu ambaye nitawapeni. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, tukiwa katika kilele cha kipindi cha Pasaka kwa mwaka huu 2018, ni wajibu wetu kujiuliza kwamba Roho Mtakatifu tunampokea namna gani? Roho Mtakatifu tunafaidi haya mapaji yake namna gani? Tunaangalishwa juu ya watu wanaojiita kwamba wamepata upako na kwamba wao wana nguvu ya kutenda miujiza, wana nguvu ya kutenda ishara. Kuna watu wanaoibuka na kufanya kujiita kwamba wao ni wahubiri wa Injili, ambao wanasajili makanisa yao, wanaweka mikutano yao kwa ajili ya kukusanya watu, na wengine wanatumia hata nguvu ambazo si nguvu za Kristo kwa ajili ya kuwahadaa watu na kujidhihirisha kwamba wao wamempokea Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunakumbushwa kwamba Roho Mtakatifu si roho wa fujo, si roho wa magomvi, si roho wa fitina, si roho wa uhasama, si roho wa kueneza chuki, bali Roho Mtakatifu ni roho wa upendo. Ndugu zangu na ndugu mtazamaji unayeniangalia sasa hivi, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipoacha amri kuu ya mapendo ilikuwa na matawi mawili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende na jirani yako. Kumbe sisi ambao tumeipokea hii imani kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi ambao tumepokea imani ya Ukristo na tukapewa Roho Mtakatifu, ni wajibu wetu kujidhihirisha kwa mataifa, kujidhihirisha kwa watu wote kwamba tumeijua hii lugha ya upendo, kumpenda Mungu, kuwapenda wenzetu, kuwapenda watu wote. Tupendane katika familia, tupendane katika sehemu zetu za kazi, tupendane tunapokuwa tunatembea mabarabarani na magari yetu, tupendane tunapokuwa katika mazingira mbalimbali, kuonyesha kwamba sisi tumeijua lugha moja ya upendo inayotuunganisha watu mbalimbali, Wakristo, Waislamu, Wabudha, Wahindu, Wabahai, wa dini za Kiafrika, wa watu mbalimbali, wote wale lazima tuwadhihirishie upendo. Na tunapokuwa na upendo bila kuwa na ubaguzi, bila kuwa na chuki, tukadumisha amani katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika taifa letu na katika dunia kwa ujumla, ndipo utakuwa uthibitisho kwamba sisi tumeipokea lugha ya Roho Mtakatifu, sisi tumemjua Roho Mtakatifu, na hivyo tuna uwezo wa kuendelea kuipeleka hii sauti ya amani, sauti ya upendo katika mataifa yote. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kumtambua Roho Mtakatifu na pia atuepushe na Roho Mtakatifu bandia ambaye anaweza akatuletea hatari, bali tumtambue Roho wa kweli, Roho atokaye kwa Baba, Roho atakayetuletea uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.